Tanzania. Chadema, Chadema.
Asante. Vijana mpo? Peoples! Peoples! Vijana! Asante, asante, asante sana BAVICHA. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAVICHA, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Naomba nianze kwa kukiri kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa BAVICHA ninaohudhuria mimi. Kwa niwashukuruni kwa mwaliko. Nilipojiunga na chama nilikuwa na miaka 37. Sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama wenu. Na kwa sababu sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama, sikuwa na sifa sana ya kualikwa kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo ni wa kwanza. Ndugu zangu, jambo la pili niwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa kazi kubwa na ngumu ambayo mmeifanya ya kujenga baraza na ya kujenga chama. Sasa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa BAVICHA huu, niwaambieni nini? Niwaambieni nini? Mimi nina mambo mawili tu ya kuwaambieni. Jambo la kwanza nalitoa kwenye maneno yaliyosemwa na mtu mmoja maarufu sana, na napendekezeni kwenu mkamsome. Alianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29, manake akiwa kijana kwa mujibu wa tafsiri ya katiba ya BAVICHA. Anaitwa Amilcar Cabral. Amilcar Cabral alikuwa kiongozi wa ukombozi wa Guinea Bissau na Cape Verde. Alisema hivi kuhusu vijana wenzake. Alisema kila rika la vijana, jukumu la vijana wa kila rika, rika ni generation, au sio? Every generation of young people ina jukumu moja, nalo ni kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Ni historic mission, ni historic mission ya vijana kutambua hivi sisi ujana wetu tuna wajibu gani katika ujana wetu. Vijana wanaojitambua wanafanya mambo makubwa ajabu, kama Amilcar Cabral kuanzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29. Kama kijana mwingine anaitwa Julius Kambarage Nyerere akianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 32. Vijana wa kila rika wana jukumu la kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Leo hii kwenye uchaguzi huu ni jukumu lenu kupata viongozi, kutupatia viongozi, sio kupata viongozi wa vijana tu, kupata viongozi wa nchi hii wanaotambua wajibu wa generation yao.
Kwa nchi yao. Kwa sifa kuu ya yeyote mnayefikiria kumchagua kwenye nafasi yoyote ile, awe ni mtu anayetambua wajibu wa vijana wa leo kwa nchi yao. Huyo ni Amilcar Cabral na ujumbe wake. Jambo la pili, ujumbe wangu wa pili na utoa kwa mtu na yeye alikuwa kijana, lakini haya maneno aliyaandika akiwa na miaka 90. Alipokuwa kijana na miaka 26 aliandika kitabu kinaitwa The Soul of Black Folk. The Soul of Black Folk. Soul ni nini? Moyo. Moyo sio? Ni moyo au roho? Nafsi ya watu weusi, ya sisi. Jina lake mnalifahamu kama mmesoma historia huko mashuleni. Anaitwa W.E.B. Du Bois. William Eberhard Burghardt Du Bois. Baba wa harakati za watu weusi za kuwa binadamu, za kutaka kuheshimiwa kama binadamu. W.E.B. Du Bois kwenye miaka alipokuwa anasherehekea siku ya 90, mwaka wa 90 wa maisha yake, alisema hivi juu ya ujana. Anasema vijana ndio pekee wanaoweza kuwa majasiri. Youth is courageous. Vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri. Na kwa sababu vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri, ni vijana ndio wanaopigania mabadiliko nchi zote na zama zote. Zama, vijana ndio nguvu ya nini? Julius Kambarage Nyerere miaka 32 ameanzisha chama kilichokomboa nchi, na wengine mifano ni mingi. Sasa hawa vijana wanaoleta mabadiliko, hawa vijana ambao ni majasiri, ni nyie mlioko ndani humu na wale wote walioko nje ya ukumbi huu. Ni pamoja na vijana kama Abdul Nondo. Mmemwona anachechemea chechemea hapa. Anachechemea kwa sababu ya ujasiri wa ujana. Ni pamoja na wale wote ambao wameanguka wakiwa katika uwanja wa mapambano, akina Ben Saanane, Alphonse Mawazo, Alizona wa Morogoro, waliouawa kwenye mapambano wakati wa utawala wa Magufuli. Ni akina Deo Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Dionis Kipanya na wengine ambao wangekuwepo leo hapa lakini hawapo kwa sababu wametekwa nyara na kupotezwa na utawala wa Samia Suluhu Hassan. Wote hawa ni majasiri. Sasa tutafutieni viongozi watakao kuwa majasiri wa kuongoza mapambano haya. Tuleteeni viongozi watakao chukua hicho kijiti kilichoangushwa in battle na Deus Soka na Jacob Mlai na Dionis Kipanya na wengine wote ambao wameanguka. Msituletee watu ambao Watakuwa wa kwanza kuogopa mambo yakiwa magumu. Nimemaliza maneno yangu mawili. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Niwatakieni uchaguzi huru, wa haki na wa wazi kama yalivyo maneno ya katiba yetu. Asanteni sana.